Hawa ni wakazi wa kijiji cha Motukeli, wanaeleza adha na usumbufu wanaopata kutokana na kukosa maji safi na salama.
Kuhusu huu mradi wa maji, ni kweli kabisa tuna mradi mkubwa sana na imesha gharimu shilingi hela za Kitanzania nyingi mno, karibu milioni 300. Mara ya kwanza mwaka 2002 tulipokea mradi huo milioni 90, nguvu za wananchi milioni 15 tukachangia, lakini wakatumia sora ambayo haikuwa na uwezo wa kuweza kuhimili ile sora, ikaharibika iko ndani. Sasa ndio changamoto ikaendelea, wakasema zinapatikana milioni 100 kwa ajili ya kuweka umeme pale. Milioni 100 hizi hatujaziona mpaka sasa.
Mwaka 2019 walituletea milioni 100 ambazo ziliingizwa kwenye RUWASA wilaya kwa ajili ya ukarabati na kuleta umeme, lakini mpaka saa hizi ukarabati haujafika na haujaisha, na wananchi wanapata kitongoji kimoja, baadhi ya kaya maji hayapatikani. Kweli ni kero kwa wananchi kwa huduma ya maji.
Kwamba kuna shida katika utekelezaji wa huu mradi kupitia fedha za ukarabati milioni 100 zilizoletwa.
Fedha zilitengwa, vifaa vilinunuliwa na mradi ukakarabatiwa. Mradi tulikarabati vituo 9 na vituo sasa hivi vituo 4 na kimoja cha zahanati ambayo vinafika 5 vinatoa huduma. Lakini vituo hivyo vilivyosalia vingapi vingine hivyo vilivyosalia kufika idadi ya vituo 9, kuna baadhi tena wameshakata mabomba. Na mpaka hiyo jana tuliwasiliana na fundi wa huko huko, alitupa mahitaji yao na mahitaji tumeshawaandalia hapa, tuwapelekee wanani waendelee kupata huduma.
Mbunge wa jimbo la Serengeti Amsabi Mrimi anafika katika kijiji hicho na hapa anatoa wito kwa serikali.
Na DP zilizokuwepo zimekarabatiwa, lakini bado tunaona DP nyingi hazitoi maji. Kwa hiyo tunataka mradi huu sasa ukamilike, na tumeona kuna fedha iliyotolewa kwa awamu 3, lakini bado mradi huu una upungufu, kuna mapungufu makubwa, maji hayatoki, uendeshaji ni mbovu. Kwa hiyo tunaomba mamlaka zilizopo TAKUKURU na mamlaka zote zisaidie kufuatilia ubadhirifu uliopo kwenye mradi huu. Kuna hela ya wananchi imeliwa hapa na mradi huu umecheleweshwa sana na bado unafanywa kwa viwango vya chini.